Alhamdulillah, anasema ni ina thawabu yoyote au ujira yoyote kumbusu mtu Hajar al-Aswad katika Kaaba ile Hajar al-Aswad yuko katika rukn al-Kaaba katika mlango wa Kaaba karibu hapa. Naam, ina thawabu, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anabusu kama yuko hakuna zahma anabusu, sio kwamba yuko zahma kamgusa katika fimbo, sio yuko zahma sana kaashiria kwa mbali. Na hadithi mbalimbali imekuja mtu yote anabusu Hajar Aswad ni katika listi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika watu wamtembelea nyumba ya Allah. Hata mthibiti Umar Khattab radhiallahu anhu siku moja akasema, Hajar Aswad, mimi najua wewe jiwe tu huna lolote, lakini kama sijaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anakubusu siwezi kubusu. Sasa tunambusu Hajar Aswad sio mwenyewe ina kitu, lakini tunambusu, tunafuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye kabusu na sisi tunabusu, lakini hatuamini ile jiwe yenyewe inatusaidia sisi wafanye manufaa. Tunafanya kama tunaenda haji, iko sehemu tunampiga shetani, hakuna shetani mbele yetu, shetani yuko katika damu yetu. Mtume anasema inna shetani yaji min ibni adam majra dam, lakini tunafanya hivi ilikuwa Nabii Ibrahim kafanya na Mtume kafanya, sisi tunafuata njia ile ambayo inafuata. Lakini kama hajar la yadhuru wa yanfa. Riwaya nyingine watu wanatoa ambayo sio sahihi. Baada Umar kasema innani a'lamu annaka hajar la tadur wa tanfa walaula raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka. Kasema Ali yuko nyuma yake eti akasema wallahi innahu yadhuru wa yanfa. Hii kauli Ali sio sahihi, ni batil, hajathibiti kwa Ali radhiallahu anhu, na Ali hawezi kufanya mambo hivi. Hajar ni jiwe, hawezi kudhuru kumfa, wala sisi tuabudu jiwe. Kama tunaamini hajari yanfa au dhur, basi sisi hakuna tofauti, watu wanaabudu sanamu na sisi, lakini tunafanya, Mtume alikuwa anafanya. Imana watu wengi kwa zahma, hamna haja kuingia zahma kubuzu, unaashiria kwa nje tu. Kama sisi kwa wakati tunasali tunaelekea kibla Kaaba, hii amri ya Allah, amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, swali ya mwisho.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.